Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema. Baba yangu, ninakushukuru kwa neema yako ambayo imetuatamia kwa namna ya kipekee sana usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Wewe ndiye ngome yetu, wewe ndiyo kimbilio letu, wewe ndiyo jabali letu, e Bwana Mungu uliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katikati ya mataifa yetu na familia zetu. Wewe ndiwe Mungu mwenye kusifiwa. Na sisi tunakubariki Mungu mwaminifu na jina lako kwa utukufu wako Baba. Sante kutulinda usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, nyakati ambazo miili yetu, roho zetu na nafsi zetu hazikuweza kutambua jambo lolote usiku tulivyokuwa tumepumzika. Lakini nguvu zako zilituatamia, nguvu zako zilitulinda, nguvu zako zilitufunika Bwana. Tumeuona mkono wako wenye nguvu, tumeuona mkono wako wenye fadhili. Neema yako Baba imekuwa pamoja nasi. Basi majira haya Baba, tunapoenda kusikia neno lako la kinabii, Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana ukanene nasi Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakusihi sana, neema yako ikapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamtukuza Mungu mwaminifu ambaye ametupa neema siku nzuri ya Jumanne ya leo tena tukaendelee kujifunza kwa ajili ya neno lake. Lakini siku nzuri ya leo ninataka ujifunze pamoja nami mpendwa mwana wa Mungu kwa habari ya maombi mabaya. Nataka nijifunze pamoja na wewe kwa habari ya maombi mabaya. Sijui lugha nzuri ya kuweza kulisema hili, lakini ninachotaka kusema ni kwamba katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu kuna wakati tunaomba maombi mabaya. Kuna wakati tunaomba maombi ambayo hayampendezi Mungu. Kuna wakati tunaomba maombi ambayo hayawezi yakapata majibu kutoka kwenye kiti cha enzi. Ndiyo maana Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3 Biblia inasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamuwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ninataka tuzungumze kwa habari ya maombi mabaya. Sisi kama wanafunzi wa Yesu tuepuke kuwa tunaomba maombi mabaya. Nadhani unaweza ukakubaliana na mimi kwamba kuna maombi katika maisha yetu huwa tunaomba hayapati majibu. Hayapati majibu. Na Mungu hawezi akatupa. Mungu hawezi akajibu maombi ambayo tunaomba vibaya. Hawezi akajibu hata siku moja. Kuomba maombi mabaya maana yake ni nini? Kuomba maombi mabaya maana yake ni kuomba maombi ambayo hayakubariki, hayampendezi Mungu, maombi yasiyo sahihi, maombi yasiyokubalika, yasiyojitosheleza, yasiyowezekana. Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kuna maombi ambayo hayawezekani. Mambo ya siri ni ya Mungu. Mambo yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na wanadamu na watoto wetu. Kuna mambo ambayo tunaweza tukaomba yasiyowezekana. Mungu hawezi akatujibu. Mungu hawezi kufanya vitu ambavyo viko kinyume na kanuni zake alizojiwekea juu ya maisha yetu. Na kuna baadhi ya maombi nitaenda kujifunza na wewe, yamkini leo, labda na kesho, Sijajua Bwana atakavyonijalia neema, lakini nitaenda kusema kwa habari kwa sehemu kuhusu mifano ya maombi mabaya ambayo watoto wa Mungu huwa tunaomba. Watoto wa Mungu huwa tunaomba maombi, baadhi ya maombi ambayo ni mabaya kabisa, yasiyokubalika mbele za Mungu. Na ombi la kwanza ambayo ni baya ambalo watakatifu au watoto wa Mungu huwa wanaomba ni maombi ya kijinga. Sijui kama utakuwa utafurahia au utachukizwa na neno hili. Maombi ya kijinga. Kuna watu huwa wanaomba maombi ya kijinga. Wanaomba maombi ya kijinga kabisa. Na nikueleze tu mpendwa mwana wa Mungu kwamba imani ni tofauti na ujinga. Imani ni tofauti kabisa na ujinga. Ingawa kuna mambo ya kiimani yanaweza yakaonekana kama ujinga, ila sio ujinga. Lazima kuna mstari mpana sana unaotofautisha ujinga na imani. Kuna watu wengi sana wameonyesha ujinga katika maombi yao, mpendwa mwana wa Mungu. Kuna watu wengi sana wameonyesha ujinga katika maombi yao. Wakati mwingine wako watu ambao wamemwomba Mungu kwa sababu ya maombi ya kijinga, wakifanya mambo ya kijinga. Takupa mfano moja ambao utaweza kukusaidia. Mathalani, kwanza tuelewe Mungu sio mjinga, na hivyo haikupasi wewe kufanya vitu vya kijinga halafu unamuomba Mungu akuokoe kwenye vitu vya kijinga. Hapana. Hapana, sio vitu ambavyo vinawezekana. Mungu ameweka kanuni zake za namna ambavyo anataka sisi tuishi, na lazima sisi tuheshimu, tuishi katika kanuni hizo. Nitakupa ushuhuda huu wa kweli kabisa ambao ulinitokea miaka kadhaa. Mungu alinipa neema kwenda Iringa wakati fulani na majira fulani kwa ajili ya huduma. Na nilipofika katika mazingira yale, mtu mmoja ambaye nimekuwa nikitumika naye online akataka tuonane, na tukaonana naye, na alikuwa ni mama ambaye alikuwa na watoto na mama ambaye yuko katika hali ya ujana. Kwa hiyo akazungumza mambo kadha wa kadha, na tulivyotoka hapo, nafikiri baada ya kama siku mbili hivi, nilikuwa katika huduma siku moja, akaniomba, akatuomba twende kwenye nyumba yake. Akasema anatamani kuja twende kwenye nyumba yake tukaombe na watoto wake, na mimi nikawachukua tena kazi wenzangu baadhi, tukaenda nao kwenye ile familia. Tukafika tukaomba vitu vingi tu Bwana akawa amefanya pale. Na baada ya muda yule mtumishi akaniomba tukae tuongee. Kwa tukawa tumekaa pembeni, tukawa tunaongea, akawa ananieleza vitu. Akawa ananieleza, akawa ameiona pete kwenye kidole changu, pete yangu ya ndoa. Akaniambia, nimeona pete ambayo umevaa, ninafahamu wewe una mume, una mke. Nikamwambia ni sahihi na nina watoto. Akaniambia, lakini Bwana ameniambia wewe ni mume wangu. Sijui kama unaweza ukanielewa vizuri. Akasema Bwana ameniambia. Nikamwambia huyo sio Mungu. Mungu hawezi akakuonyesha kitu cha kipumbavu namna hiyo. Nafikiri lile neno kipumbavu lilimghafilisha, na kuanzia hapo hatukuweza kuelewana tena. Lakini mantiki yangu ni nini, mpendwa mwana wa Mungu? Mtu kama huyu alikuwa na maono ya kipumbavu, na inawezekana ndani yake alikuwa na maombi ya kipumbavu. Huwezi ukaomba uolewe na mume wa mtu au uoe mke wa mtu. Nilipata ushuhuda wa mtu mmoja mahali fulani Dar es Salaam, ambaye alikuwa anaomba apate mume, Halafu huyo mume ni mume wa mtu, na anaomba kabisa kwamba, anasema huyu ndiyo mume wangu nimeonyeshwa. Kwa hiyo anaomba kwamba Mungu ampe yule mume. Sikiliza, hayo ni maombi ya kipumbavu kabisa, ni maombi ya kijinga yasiyokuwa na maana yoyote, na Mungu hawezi kuyasikiliza wala hawezi kuyajibu. Na haya ni maombi ambayo ndugu, ninaweza nikakuthibitishia yapo katikati ya wapendwa. Nilipata ushuhuda mmoja pia mahali fulani, mtumishi wa Mungu ambaye ana mke, ni mchungaji, anaongoza kanisa mahali fulani Dar es Salaam, ana mke na ana watoto, halafu ameanzisha huduma mahali fulani. Kwa hiyo watu wakawa wanakuja pale, na akatokea mama mmoja, ni mke wa mtu, ameolewa na ana watoto. Mtumishi huyu wa Mungu anaanza kumueleza, anaanza kumtolea unabii kwamba Mungu amemfunulia kwamba huyo mama mke wa mtu kwamba ndiye mke wake, na anasema kwamba Mungu amenionyesha wewe ndiye mke wangu sahihi. Ni maono ya kipumbavu yasiyokuwa na maana yoyote yale, ni maono ya kijinga ambayo hayawezi kuthibitishwa kabisa na neno la Mungu. Na mtu ukiwa na maombi ya namna hiyo, kuombea vitu vya namna hiyo, huwezi hata siku moja Mungu akakujibu. Kwa hiyo katikati ya makanisa yetu kuna wakati watoto wa Mungu wamekuwa na maombi ya kijinga na ya kipumbavu ambayo Mungu hawezi kuyajibu hata siku moja, hata siku moja. Wakati mwingine vijana huwa wana maombi ya kijinga pia. Mathalani, vijana wengi wanapenda shortcut kwa ajili ya kufaulu kwenye maisha. Vijana wengi hawataki kuhaso kutafuta utajiri, hawataki kuhaso kutafuta mafanikio. Unisikie hata wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye ni kijana, mafanikio kwenye huduma huwa hayaji kwa ghafla. Mafanikio kwenye huduma yanaanza na misukosuko kutoka chini mpaka Bwana akuweke mahali ambapo amekukusudia. Mungu huwa anamtoa mtu kutoka mavumbini na kumpandisha na kumketisha pamoja na wakuu. Mungu alivyomuita Musa, kabla Musa hajawa mtu mkuu, alipita kwenye misukosuko. Alipita kwenye misukosuko Musa akiwa na maono ndani yake, anaenda kuwatetea watu wa kabila la Kiebrania wakiwa wanagombana. Kesho yake, sijui wakati mwingine anarudi tena, anamkuta Misri na Mwebrania wanagombana, ili anataka kuwatenganisha. Okay, mara ya kwanza alianza kuwatenganisha wa Misri na Mwebrania, akamuua yule Misri. Akawa ametenganisha ule ugomvi. Siku nyingine anakuta Waebrania kwa Waebrania wanagombana, akataka kuingilia ule ugomvi, na yule mmoja akasema, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri siku ya jana? Kwa neno lile Biblia inasema Musa alikimbia. Alikimbia, kukimbia kwa Musa ilimchukua miaka 40, ndipo Mungu anakuja kumuita tena kwa habari ya kazi yake. Miaka 40 ilimchukua. Mungu alipokuja kumuita Musa, anakuja kumsimika kwenye kazi, ndipo unaona Mungu anaanza kumuinua katika ukuu. Vijana wengi wanataka kuona mafanikio kwenye huduma haraka, wanataka kuona mafanikio kwenye maisha kwa haraka. Nisikilize kijana ambao unanisikiliza asubuhi ya leo, maisha huwa yanaanza na sehemu ya chini, na Mungu anaanza kutuinua kidogo kwa kidogo, kidogo kwa kidogo. Vijana wengi mnapenda mjenge nyumba nzuri, mnunue magari ya ghali, muweze kuwa na maisha mazuri. Ni kweli kabisa Mungu anatamani kutubariki kwa vitu hivyo. Sio kwamba Mungu anaweza akashindwa kutubariki. Ninaweza nikakuhakikishia Mungu anaweza kutubariki na vitu hivyo, lakini Mungu huwa hawezi akatubariki over the night. Huwezi asubuhi hii ukaanza kuomba, kesho yake unategemea kwamba vitu hivyo viwepo. Hapana. Angalia na usome vizuri kwenye Biblia, watakatifu wengi waliofanikiwa walipitia katika safari ndefu, walipita kwenye safari ya mabonde na milima, walipita katika kujaribiwa, wengine walipita katika kufungwa, wengine walipita katika kukataliwa, lakini kumbe kusudi ilikuwa ni Mungu anataka kuwafikisha mahali fulani penye mafanikio. Mafanikio yao hayakuweza kutokea kwa wakati mmoja, yalipitishwa kwenye chekecho. Yalipopitishwa kwenye chekecho, ndipo Mungu alipowainua na kufanyika kuwa baraka. Kwa hiyo jifunze kijana unanisikiliza, mafanikio hayaji kwa over the night. Hapana, Mungu huwa anatutengeneza na kututengeneza na kututengeneza. Wakati mwingine inachukua miaka, wakati mwingine inachukua makumi ya miaka, wakati mwingine inachukua muda, ndipo Mungu anapoweza kutuinua kutoka mavumbini na kutuweka pamoja na kutuketisha pamoja na wakuu. Kwa hiyo hebu acha kuomba maombi ambayo ni ya kijinga, Ukitaka yamkini mafanikio ya haraka, unataka kuona mafanikio over the night, unataka kuona magari yanatokea ghafla bin vua, hapana, huwa haiko hivyo. Kwa hiyo kuna maombi ya kijinga ambayo Mungu hawezi kuyajibu, hawezi kuyajibu. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Wakati mwingine kuna vijana watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu kweli kweli, watumishi wa Mungu kweli kweli, ambao ndani yao wana huduma kabisa kabisa, mimi sikatai, wana huduma, lakini vijana hao hao hawataki kufanya kazi, wameweka miguu juu, wanataka kuona mafanikio kwenye maisha yao. Na kweli ni vijana wana huduma, wana huduma, wana huduma kwenye makanisa yao, ni wahubiri, labda ni walimu, ni wainjilisti wazuri, lakini hawataki kufanya kazi na wanataka mafanikio. Sijui sadaka wanatoaje, sijui maono yao yakoje, lakini nikutie moyo kijana unanisikiliza, huwezi ukataka kufanikiwa wakati wewe mwenyewe hutaki kufanya kazi. Lazima uwe na sehemu ya kuanzia. Lazima uwe na sehemu ya kuanzia, uweze kufanya kitu kidogo, halafu baraka iweze kuanzia katika hapo. Wakati mwingine umekuwa ukimuomba Mungu, unamwambia Mungu nibariki, Mungu akubariki kwa lipi wakati wewe mwenyewe hauuzi hata tu chapati, hata vitumbua huuzi, basi hata kuendesha maji kwa mkokoteni huendeshi. Wataka Mungu akubariki kwa lipi? Mungu alipomuita Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, alivyomwambia nenda ukajionyeshe kwa Farao, alivyofika kwa Farao, Mungu akamwambia, wakati wanajadiliana, Mungu wakati anajadiliana na Musa kwa habari ya kwenda kutumika, kwa habari ya kwenda kwa Farao, Musa alipozungumza maneno mengi sana, Mungu akamwambia una nini mkononi mwako? Musa akasema ninao fimbo hii. Mungu akamwambia ipige chini. Alivyoipiga chini, Biblia inasema kwamba ikageuka kuwa nyoka. Musa akataka kukimbia. Akamwambia shika mkia. Alipofika ule mkia ikageuka ikawa fimbo. Sikiliza mpendwa wa Mungu, kuna kitu unacho unapaswa kuanza nacho. Unapaswa kuanza na hicho kitu ulicho nacho kuliko kukaa unaomba maombi ya kijinga, unamwambia Mungu ninaomba unibariki. Akubariki kwa lipi wakati huna chochote hata cha kuanzia? Fanya chochote cha kuanzia ili Mungu aweze kukutoa hapo, akupeleke hatua nyingine, akupeleke hatua nyingine na nyingine na nyingine. Nilisikia msemo mmoja wa kizungu anasema, the resource that you have, utilize it well. Rasilimali ulio nayo mpendwa mwana wa Mungu, itumie vizuri. Rasilimali hiyo ndogo, hata kama ni ndogo, hiyo hiyo ukianza kuitumia hiyo hiyo, Mungu ataanza kukutoa kutoka hatua moja kukupeleka katika hatua nyingine, kukutoa katika hatua moja kukupeleka katika hatua nyingine, kutoa katika hatua moja na kupeleka katika hatua nyingine. Ninajua jinsi ambavyo tunatamani kwa kweli tuone mabadiliko. Tunatamani kuona neema ya mabadiliko ya haraka. Tunatamani kuona neema ya mafanikio tukimiliki vitu fulani fulani. Watumishi wa Mungu, vijana mnaonisikiliza asubuhi ya leo, sikiliza nikwambie mpendwa wangu, mafanikio kwenye huduma huwa hayaji over the night. Mafanikio kwenye huduma hayaji wakati mmoja. Umepata viti, umepata vyombo, umepata majengo. Hapana, huwa haviji kwa wakati mmoja. Lakini Mungu akiweka maono ndani yako, anza hatua ya kwanza. Hata kama utaanza chini ya mti, Mungu ataiona dhamira hiyo. Mungu ataona umeyatendea haki maono ambayo ameweka ndani yako. Akiona hatua hiyo umeibeba, ataanza kukupeleka katika hatua nyingine. Ulikuwa umeanza kwa maturubai, Mungu ataanza kukupa neema. Sasa utaanza hata kupata na kiwanja. Inawezekana ulianza tu kwenye chini ya mti, huwa huna uelekeo wote, lakini Bwana akiona hatua yako, akiona hatua yako ya kubeba maono, ataanza kukusaidia. Mara utaona unaanza kupata viwanja, mara utaona unaanza kupata mabati kidogo kidogo, mara utaona unaanza kupata vyombo, mara utaona unaanza kupata vispika, mara utaona unaanza kupata mixer, mara utaona unaanza kupata vitu, halafu unaona vinaanza kuaggregate na kuyabeba maono ambayo Mungu amewekeza ndani yako. Anza na hatua ulionayo. Usitake tu kufanya maombi ya kijinga, Mungu ninaomba nipate vyombo over the night unataka uvipate. Hapana, Mungu huwa ni Mungu wa hatua. Huwa anatupeleka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana Biblia inasema Mungu aliye hai huwa anatutoa imani kwenda imani, nguvu kwenda nguvu, utukufu kwenda utukufu. Na mimi Jumanne ya leo ninakuombea Mungu akuvushe kutoka utukufu kwenda utukufu. Acha maombi ya kijinga. Mungu akutoe kutoka imani kwenda imani. Imani sio ujinga. Imani inasema imani pasipo matendo, imani hiyo ni kama imekufa. Nisikilize mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai Akusaidie kutoka imani kwenda imani, kutoka utukufu kwenda utukufu, kutoka nguvu moja kwenda nguvu nyingine. Lakini acha maombi ya kijinga, simama katika maono ulio nayo, anza kuchukua hatua, na Bwana aliye hai anaweza kusaidia kupiga hatua zaidi katika mapenzi yake. Ninataka niombe na mtu mmoja ambaye ndani yake anasikia ana maono ya kumtumikia Mungu. Wakati mwingine inawezekana kabisa ameshindwa aanzie wapi. Jumapili ya tarehe 16 tulitembelewa na mtumishi wa Mungu mmoja katika hema letu, na ni mtumishi wa Mungu ambaye nimekuwa nikimfahamu kwa takriban miaka 5-6 hivi, na toka nimekuwa nikimfahamu nimekuwa nikipewa taarifa ya namna ambavyo ametamani kufungua huduma miaka mingi sana. Mwaka juzi ninakumbuka alishawahi kuja kututembelea pia, akatuambia anataka kufungua huduma jirani nasi, na tulimkaribisha kwa moyo mmoja kwa sababu tuko naye tunatumika katika mwavuli mmoja, kwa hiyo nilitamani tutumike naye, lakini baada ya hapo alipotea tena, na ndipo juzi akaja tena. Hivyo kuja juzi tukapata nafasi ya kuweza kuongea naye, tukawa tunaongea naye, tunatiana moyo kwa habari ya kazi ya Mungu. Ndipo nikamuuliza, vipi kwa habari ya maono ambayo umekuwa nayo kwa ajili ya kufungua huduma? Akaniambia, kwa kweli mimi niko tayari mpaka sasa, shida ni moja tu, sijui nianzie wapi. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kuna watu wanatamani kumtumikia Mungu lakini hawajui waanzie wapi. Na inawezekana na wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo umetamani kumtumikia Mungu lakini hujui uanzie wapi. Lakini yuko mwingine pia ananisikia asubuhi ya leo, anatamani kumtumikia Mungu lakini inawezekana uovu, makosa na dhambi vimemrudisha nyuma, ameshindwa kuchukua hatua. Na mimi ningependa kuanza na huyu mtu wa pili, halafu nitarudi kwa mtu wa kwanza, yule ambaye anataka kumpokea Yesu, anataka kumrudia Bwana, aweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi, ili aweze kusimama katika maono. Halafu pili nitaenda kuomba kwa ajili ya wewe ambaye umekuwa na maono halafu hujui uanzie wapi. Hebu wewe ambaye unataka kumrudia Yesu, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, lakini asubuhi ya leo Baba yangu, ninaomba unirehemu. Ninaomba e Bwana Yesu unisaidie tangu leo na hata milele kusimama katika kusudi lako. Ninatamani kukutumikia wewe, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo, amen. Subiri niombe kwa ajili yako mpendwa, wewe ambaye umetengeneza na Yesu, lakini pia wewe ambaye unatamani kutembea katika mapenzi ya Mungu, katika maono ambayo Bwana ameweka ndani yako. Hebu weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba, kama uishivyo, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Mimi nimepanda mbegu hii, wewe ndiye ambaye unaweza ukainyunyizia maji na kuikuza hata yatokee mavuno, yatokee matunda ya kutosha. Baba yangu, ninamdhabihu mtoto wako huyu na mtumishi wako. Ninaomba neema yako Baba. Kwanza ninakutukuza kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekurudia Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ana maono, anatamani kukutumikia, hajui pa kuanzia, lakini ndani yake ana maono. Kuna watu wengine wana maono, lakini wakiangalia hali yao ya kiuchumi wanajidharau, kama ambavyo Gideoni alivyojidharau, ulivyomtokea na kumwambia, ewe shujaa, ninakutuma kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Midiani. Gideoni alijidharau. Mtoto wako huyu pia amejidharau kwa sababu amejiona yu duni. Akiangalia familia aliyozaliwa nayo anajiona yu duni. Akiangalia uchumi alio nao anajiona yu duni. Akiangalia maisha ambayo anaishi anajiona yu duni. Akiangalia mume au mke wake anajiona yeye yu duni. Lakini wewe ndiye Mungu unaye sirini. Wewe ndiye Mungu ambaye unajua uwezo ambao umewekeza ndani yake, ndio maana ukaweka maono haya ndani yake. Wewe ndiye mwanzilishi wa maono, maana wewe ndiye Mungu ambaye huwa unaweka maono ndani ya wanadamu ili waweze kulitumikia kusudi lako. Daudi alipokwisha kulitumikia kusudi lako alilala. Mtumishi wako huyu pia anatamani kulitumikia kusudi lako kabla hajalala, e Bwana. Na mimi ninamwombea Jehova asubuhi ya leo, ninaomba ukamtie nguvu Bwana. Maono haya aliyo nayo, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukamsaidia sasa. Fanya njia Bwana kwa ajili yake aweze kuyatimiza maono haya.
aweze kulitimiza kusudi lako, aweze kusimama katika kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninanyunyiza damu yako mwana kondoo juu ya maono haya Baba, ninanyunyiza damu yako ukapate kumsaidia mjoli wako huyo, ukamtie nguvu Bwana. Ninaomba ukamwezeshe Yehova, ninaomba ukamwezeshe mkono wako wa neema Baba, ukatembee naye Bwana, ukatembee naye Kristo, ukatembee naye, ukamwezeshe Baba kutimiza maono haya. Wema wako Baba ukae juu yake, mtie nguvu Baba katika jina la Yesu. Ninaidhabihu Jumanne ya leo Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu, baba huyu na mama huyu, ninaomba Mungu ukamlinde ukamfanikishe katika mambo yake yote. Ninaiombea biashara yake hii Baba, ninaomba kwa ajili ya biashara hii ambayo imekuwa ikisuasua, ninaiombea biashara hii Bwana Yesu, ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu ukamshike mkono mtoto wako. Ninaomba Roho Mtakatifu kaendelee kumshika mkono. Angalia mtoto wako huyu ambaye amekuwa akitafuta mtaji. Baba, ninaomba ukamfungulia mlango wa kupata mtaji kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ukamsaidia sasa. Wema wako, fadhili zako zikatembee naye. Ninaibariki Jumanne leo, Mungu ikabarikiwe anapoenda kutembea kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Baba, ninatamka baraka, mabaya simpate mtoto wako huyo kwa jina la Yesu Kristo. Kila adui atakayeinuka kupambana naye, Bwana ukampige katika jina la Yesu, maana Mungu wetu wewe ni moto lao. Na ninatamka baraka juu yake, ninatamka mafanikio juu yake, ninatamka kuinuliwa juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mikono yake ikabarikiwe, kila fedha anayoenda kukamata Baba ikainuliwe, ikatumike katika mapenzi yako kwa ajili ya kujenga ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya masaa 24 ya siku ya leo, ninaadhabihu mikononi mwako na dakika zake Mungu zikawe baraka juu ya mtoto wako huyu. Wema na fadhili zako Baba visimpungukie, mwepushe na ule mwovu, mwepushe na uharibifu wote. Roho ya uharibifu iliyokusudiwa juu ya mtoto wako Jumanne ya leo Baba, ninaifunga kwa mamlaka ya jina Yesu, na ninatamka baraka juu yake kila anapoenda kuingia na kutoka, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki na kutakia Jumanne ya baraka. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yote, Shagilu wa Shagilu, 0758443873. Mungu aliye hai.